Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Riggy G, Chief Minister, all protocols observed, bila kusahau familia ya mwenda zake Kitar. Hamjambo, mimi naitwa Gakuya na Gakuya ni mbunge kutoka Nairobi, na nimekuja kuleta rambirambi zangu kutoka Nairobi. Nimetoka sehemu inaitwa Embakasi North, na kwa niaba ya Nairobi kwa jumla, pia sisi tumesikia tumepoteza, wakati tunapoteza kijana mdogo wa rika ya miaka hiyo, ni nchi imepoteza, na zetu ni kulia pamoja na familia na marafiki, na kusema kwamba maoni yale wengi wameona kwamba champion kama hao wawe wakiangaliwa, hata kama ni security. Tunasema mbinu zote zinaweza kutimiza vitu na kuwe na nafasi ya kuzuia ziweze kuwekwa. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wewe ni mpenda na wewe ni chupukizi, maoni ya wengi hapa ni kwamba wangetaka kuwa na nafasi ya kuwa na sehemu ya kuweza kufanya practice na kusikia kilio yao, na ukisikia kilio yao utakuwa umewainua katika hali ya kutafuta tunasema kutafuta chakula ama kutafuta mbinu ya maisha ya kesho. Ridhaa ama hii mbio ni sawa na biashara yoyote, na ni kwamba tumeona wengi wakiinuka kutokana na ukimbiaji. Kwa hivyo tungesema serikali yako washikilie kabisa wale ambao wana hii nyota, ili nyota zao ziweze kuendelea kuangaa, na nafasi yoyote ya kuweza kurembesha maisha yao iweze kuwekwa. Asantini sana na Mungu awabariki. Na pia hiyo mboma tunaomba Mungu aishikilie, kutokee jamaa mwingine pale aweze kuzimba shimo ambayo imebaki wazi. Asantini.
Asante sana wabunge wenzangu. Mwisho, Rais, sisi tukiwa Elgeyo Marakwet tuko nyuma yako na tunasema asante kwa ile kazi unatufanyia. Tunasema asante kwa Flospa ambayo wewe mwenyewe umekuwa mstari wa mbele na umesema itafunguliwa hivi karibuni. Tunasema asante. Hayo na ile mengine yote pamoja na mbolea, Your Excellency, we are saying thank you, thank you. Asante. Sasa wacha nimpatie Mheshimiwa seneta wetu Kisang, alafu ataita wajumbe wengine maseneta. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana Bwana Kijan. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Ya kwanza nataka kuchukua nafasi kwa niaba yangu na family kutoa rambirambi kwa family ya Kelvin Kiptum kusema pole sana kwa kifo cha kijana yetu mdogo, our champion, our icon. Your Excellency the President, tunashukuru sana kwa sababu ulikubali hii function iwe state function na mumekaramia kila kitu. Tunasema asante sana Your Excellency. Ya tatu, tunashukuru kwa mchengo ya nyumba ya mchana wa Kiptum huko Cheronya. Your Excellency, nimekuwa huko, nyumba ilikamilika, it's already furnished, it's ready. Na tukimaliza mashishi, bibi yake anaingia ndani na nyumba ya wasasi inaendelea. Tunasema Your Excellency, asante sana. Your Excellency, tumeomba hapa na tumeomba kusema Kiptum was going very far na bibi yake bado wako mdogo. Kuna watu wameomba county government waandike kazi, president wa AK. Sisi tunaomba kwa sababu penye ataishi ile nyumba mmemjengea Your Excellency, tunaomba referral yetu MTRH iko karibu, angeandikwa hapo kazi Your Excellency, ili itakuwa rahisi kwake kusomesha watoto na kwenda kazini, iko karibu hapo Your Excellency. Your Excellency, ingine nataka kuchukua nafasi, I know governor ameamka hapa. Nataka kuchukua nafasi kuita my colleague Cherargei, 1 minute kuja useme pole. Leo hatuna mambo ya siasa, we are mourning. Hakuna siasa leo, we are mourning. Your Excellency, athletes have spoken. All of us were in agreement vile Kila mtu amesema mambo ya athlete. Hawa ndio wanapeleka bendera yetu ya Kenya dunia yote. Hiyo mambo ya diplomatic passport, hiyo tunaomba, Your Excellency. Ya mwisho kabla Cherargei aongee, Your Excellency, jana tumekuwa Kapkenda Girls na wameomba in honor of Kiptum hapo Chepkorio itengenezwe iwe stadium. Ya pili, shule ya Kapkenda Girls tujengea multi-story building in honor of Kelvin Kiptum, kwa sababu hapo ni nyumbani pamoja na Chepsamo. One minute.
Bwana asifiwe. Your Excellency the President, all protocol established, the clergy, ndugu na bibi na baba wa ndugu yetu, the hero legend Kelvin Kiptum, kwa niaba yangu, on behalf of my family, the great people of Nandi, ni kusema.